Asante kwa ajili ya familia hii, vile ambavyo wametambua na kuthamini kazi yako, nasi Mungu tumefurahia katika kivuli hiki. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nalibariki tenti hili likapate kupatikana matenti mengine tena. Nyosha mkono wako, ajalie neema, wape kufanikiwa, kwa kuwa wamekuwa na nia ya kuijali kazi yako. Mara zote watu wanaojali kazi yako Mungu hujawaacha. Naomba baraka likatumike na likapate wateja, lakini pia ikawe sehemu ya ongezeko, maana wewe Mungu kwako kuna ongezeko, hakuna kupungua. Wabariki na ulibariki tenti hili kwa utukufu wa jina lako, ninaomba ulibariki Bwana. Ninakuja mbele zako kwa ajili ya mkutano tunapoahirisha ibada hii. Neno lako acha likae ndani ya mioyo yetu, likatawale, likazungumze jumbe zote kupitia sifa, nyimbo na namna zote ambazo Mungu ilikupendeza, kila mmoja akaachilia neno ambalo limetokana na uwepo wako. Tunaomba Mungu likafanyike baraka na mbegu. Bwana Yesu, watangulie makutano haya, watangulie wanaosafiri, mkono wako Mungu uwe juu ya gari lao, watangulie wala wanaoelekea kwenye malango yao. Bwana Yesu, wainulie uso wako, weka ulinzi, ondoa na kuwaharibu ile mitego ambayo shetani ameiweka. Kwa jina la Yesu tunaiharibu na kuibatilisha kwa jina la Yesu Kristo. Maadui wote waliojipanga kwa hasira zao, kwa sababu Bwana tumekuja kukuabudu na kutumikia wewe, washindwe katika jina la Yesu Kristo. Mbegu mbaya walioiandaa kwa ajili yetu na hasira zao zirudi mikononi mwao na zikaharibu malango yao, lakini sisi Mungu tutatembea salama na tutaendelea kukutukuza kwa utukufu wa jina lako. Bariki kanisa la Nyabulogoya, wazee, bariki watu wote na kanisa lote, bariki vijana wote, bariki makundi ya kwaya. Bwana, mahali hapa iwe ni mahali ambapo Mungu baraka zako zinadhihirishwa. Na kushukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa ajili ya Hilda, nalituma neno lako mahali alipo, e Bwana, akapate kuonekana kwa mkono wako ulio hodari, malango yaliyomshikilia kamwachilie kwa jina la Yesu Kristo. Utukufu wako Mungu kamchukue na kumleta kwenye malango ya wazazi wake na kuinulia utukufu na sifa. Mungu naweza, kazi yako isitukanwe kwa njia yoyote, ili kazi yako Mungu ikapate kuinuliwa. Ninaomba utubariki sote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tushiriki neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.